Of course, kwa bahati mbaya sana tuna aina ya maandalizi ambayo tunayafanya na tunaamini kwamba yanatusaidia kwenda kucheza mchezo na kuweza kupata matokeo mazuri, kitu ambacho siamini katika hilo, kwa sababu nguvu kubwa ambayo tunaitumia ni kumotivate wachezaji wetu, wachezaji ambao wanahitaji huduma waweze kuhudumiwa, waweze kukaa sawa sawa, lakini pia lazima tukubali kwamba mpira ni hatua. Kuna hatua nyingi sana za kwenda mbele ambazo tayari tumeshazipiga, labda bado hazitoshi kutupa matokeo ya ushindi dhidi ya timu kama DRC, lakini with time taratibu tunaweza tukasogea, kwa sababu ni kipindi tu cha hivi karibuni tumeona timu zetu zinafanya vizuri kwenye michuano mbalimbali. Tunashiriki siku hizi under 17 ya Afrika, tunakwenda under 20, tumekwenda kwenye AFCON, tumekwenda kwenye CHAN. Kwa mazingira ya kwetu sisi tunapiga hatua, lakini kwa mazingira ya Kongo ni by far, kwa sababu hawa ni mabingwa wa zamani wa AFCON. Sehemu kubwa ya kikosi chao kimesheheni wachezaji wengi ambao wanacheza soka barani Ulaya. Kwa hiyo kwenye mchezo wa mpira wa miguu unaweza ukaenda kwenye mechi ukashinda au ukafungwa ukajifunza. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mechi ambayo tunaendelea kujifunza.
Maneno mengi yamekuwa kwa baadhi ya kwa serikali, kwa maana waziri mkuu kwenda kambini mazoezini. Hii watu wanasema kwamba kama imeongeza pressure kwa wachezaji wetu kushindwa kuhimili hii pressure ambayo tumekutana nayo.
Sidhani kama kuna wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania kwa sasa wanaweza kupoteza mchezo kwa sababu ya pressure. Jaribu kutazama aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Ni kizazi hiki hiki ambacho kilitufanya tuweze kuqualify kwa finali za AFCON na tukaenda kwenye AFCON, watu wakapata experience, wakapata exposure. Ni kikosi hiki hiki ambacho kina baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye under 17 ambao waliqualify kwa finali za mataifa ya Afrika, wakaenda kule wakajifunza, wakatoa uoga. Ni kikosi hiki hiki ambacho kimequalify kwa finali za CHAN, wamekwenda kule wamejifunza, wametoa uoga. Iko pia sehemu kubwa ya wachezaji wa kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambacho wachezaji wake wamecheza robo finali ya CAF Champions League mara mbili hivi karibuni. Kwa hiyo sidhani kama kuna pressure yoyote, na tunapaswa kwa sasa kuanza kujivunia serikali, kwa sababu duniani kote timu ya taifa ni timu ya serikali. Yaani TFF wanapaswa kuilea timu yetu kwa niaba ya serikali. Timu zote duniani, kuanzia usafiri kuelekea kwenye posho, kambi za hoteli na mambo mengine yote yanafanywa na serikali. Kwa hiyo kuiona serikali inakuja na kuiunga mkono timu yetu ni jambo jema sana, na pengine kuanzia hapa na kuendelea serikali itaanza kutake charge ya kila kitu ambacho kinaendelea. So to me hakuna pressure yoyote kumuona waziri mkuu. Tuliona timu ya taifa ya England wakati tunacheza finali za Euro, waziri mkuu alikwenda uwanjani, kwenda kina Prince Williams walionekana wako uwanjani wamekwenda. Kwa hiyo ni sehemu ya serikali kuilea timu yake. Hakuna pressure yoyote ile ambayo wachezaji wetu wamekutana nao kwa sababu tu waziri mkuu alikwenda kuwatazama.
Matumaini ya Watanzania wengi, tulihisi mchezo huu ni rahisi kwetu sisi na tuliamini kwamba tushachukua alama tatu, tunafikiria mechi ya away dhidi ya Madagascar. Wametuangusha ama Watanzania hatupaswi kuwa na matumaini makubwa tofauti na kile ambacho tulichokuwa nacho?
Haya ni aina ya matokeo kwa quality ya wachezaji wetu, kwa quality ya timu yetu ya taifa ya Tanzania tunastahili. Unajua ilikuwa ni kwenye kufuzu fainali za kombe la dunia mwaka 2010 tukiwa na Marcio Maximo, ndio kwa mara ya kwanza tumewahi kuvuna alama nyingi kwenye qualification. Tulikuwa na alama 8 kama unakumbuka. Kim Poulsen tulikuwa naye wakati tunataka kufuzu kwa fainali za kombe la dunia 2014. Tuliambulia alama 6 tu, tulishinda michezo miwili na tukafungwa michezo minne. Kwa hiyo kwa sasa tuna alama 7 na tumebakiza mchezo mmoja. Ukifanya reference ya hizi qualification tatu utagundua kwamba bado hakuna improvement ya hali ya juu, bado Tanzania ni ile ile. Kwa hiyo kucheza dhidi ya DRC na kuweza kupoteza mchezo bado sioni kama ni matokeo ya kutukatisha tamaa, kwa sababu bado sisi tuna safari kubwa sana ya kuendelea kuipiga. Na kwa bahati mbaya watu wengi huwa tunakuja kwenye mechi kama hizi tunaamini kama tayari tuna quality ya kufuzu kuelekea kwenye kombe la dunia, bado hatujaipata hiyo quality, lakini taratibu timu yetu inakuwa ukilinganisha na huko tulikotoka. Tulikuwa na miaka 39 tujafuzu kwa finali za AFCON, tukafuzu na kizazi hiki. Tulikuwa tumecheza CHAN 2009 huko tangu tuko na Marcio Maximo, lakini hivi karibuni tena tumefuzu kwa finali hizo. Timu zetu za vijana zinaendelea kusogea, vilabu vyetu vinapiga hatua. Kwa hiyo kwenda kombe la dunia is not an overnight job. Tunahitaji kupata lesson kama hizi. Unajua kwenye mpira hakuna kupoteza mechi, kuna kujifunza tu. Kwa hiyo naamini tutakuwa tumejifunza mambo mengi sana. Wachezaji wetu wanaendelea kujifunza, benchi la ufundi linajifunza, na kama nchi tunaona ni wapi ambako tunaweza tukaelekea baada ya matokeo ya mchezo kama haya ya leo.
Sema asante sana.
Shukrani sana.